Ungevaa kabisa.
Ah, nitavaa bana, nachosha. Niambie.
Shwari. Kwa hiyo unasikia? Mimi sitakupeleka. Nani mbona simu inaita toka ndani upokei?
D.
D nani?
Doctor. Naomba nipokee.
Pokea sasa nitafanyaje sasa?
Hello. Poa, mambo. Shwari, vipi? Leo? Leo. Sawa basi poa. Mimi kuna sehemu nipo nikitoka utanishtua au utaniambia muda gani basi. Sawa, hamna shida. Aya, poa.
Yaani tungejua jamaa anavyonikeleketa kwenye koo huyo. Basi tusina la kufanya.
Sasa nakuumiza kichwa nini? Punguza wivu ndugu yangu.
Sio hivyo, kuna vitu vya kushare, sio mambo haya.
No, tatizo wewe unajua mimi huku kwake nafuata nini. Na unajua fika mimi nakupenda wewe. Sasa presha yako iko wapi?
Hata kama bana.
Sio hata kama. Punguza wivu. Niambie.
Sikia sasa. Mimi sitakupeleka. Sikiliza.
Ushaanza. Ah.
Nisikilize sasa, usiwe na hasira. Hii gari ambayo nipo nayo hapa ni ya bosi.
Sasa gari ya bosi wako watu hawapandi au ukipanda mimi utajua kama nimepanda.
Yaani mimi sikiza,
Si unanipeleka tu mara moja bana, usinifanyie hivyo.
leo bosi wangu anasafiri. Sawa, mimi ndo mtu wa kumpeleka airport. Umeshaona? Wewe usijali. Alafu unakumbuka leo siku gani?
Sasa kwanza siku gani? Mimi nisipokuja hapa unalalamika. Nikija gari unayo tu hapo nje unashindwa kuni drop basi hata hapo tu.
Mara ngapi? Mara ngapi nakupeleka?
Ah.
Yaani leo tu ndo yaani amsha hasira tu.
So leo tu mimi nimechoka. Sasa mbona umechelewa? Tumechelewa kutoka ndani msonge niambia mimi nikatoka asubuhi asubuhi najua hili naanza tena kuanza kutafuta mataxi si nini nini.
Fanya hivi, fanya hivi. Wewe fanya hivi. Nenda kwa huyo jamaa wako. Ukitoka huko mimi nitakutafuta, tutaonana. Usikonde. Unakumbuka leo siku gani lakini? Naona nakwambia unanipoteza potezea tu. Eh? Unakumbuka leo siku gani?
Ah, mimi ushanitoa kwenye muda leo siku yenyewe tena.
Sio kwenye mood unakumbuka lakini.
Kumbuki.
Ukumbuka leo ni birthday yangu. Yaani mtu akiwa akupendi akupendi.
No, sikiliza. Mimi kila siku nakumbuka na mimi ndo wa kwanza nakuwa na kusurprise, lakini yani leo sielewi hata nimekutana nini. Sio kwa sababu tumelala wote. Yani hata sielewi. Jamani, happy birthday.
Haya sasa. Nataka ni promise. Unafanya kitu gani leo? Kwa kama siku yangu special.
Huwa nataka nikufanyie zawadi gani? Yaani nikupe zawadi gani? Nikuletee keki, tufanye party au nini? Nipe kwanza ratiba zako.
Yaani leo ukitaka nifurahi kuliko siku zote, nataka unipost. Hicho tu. Kwa sababu kila siku naona kwenye Instagram yako naona unapost jamaa yako, unapost masijui mpote. Nashindwa kuongea kimya kiukweli, ninaumia. Sasa mimi leo nataka mimi unipost tu. Tena ikiwezekana tupige selfie hapa, unapost safi.
Hapo sasa umeshaanza.
Nimeharibu nini sasa?
Ile umefanya kama unanikomoa sasa.
Sasa nakomoa kwani mimi nani yako?
Mpenzi wangu najua wewe situation nzima.
Sasa kuna shida kumposti mpenzi wako?
No, sikiliza, situation nzima unaijua. Sasa unafanya hivyo yani kama unanikomoa mimi. Kumbuka mimi napata na chuma tunakula wote. Sasa unavyotaka niharibu hivyo ili iweje? Tufanye hivi. Mimi nitakupost. Lakini hatuwezi kupiga selfie. Ngoja tu nipige picha nitakupost wewe kama wewe. Yaani naomba tu nielewe. Sasa vitu vingine siwezi nikafanya ili wewe mtu mzima unaelewa. Akiona yule mtu anaona katika mazingira gani. Japo simpendi lakini vitu vingapi napata kutoka kwake. Na wewe mwenyewe shuhuda. Na vinatusave mimi na wewe. Naomba tu nikupige picha yenyewe basi ukapost. Naomba mtandike. Ukapost huko kweli. Yaani utanisamehe mpenzi wangu.
Wewe napiga tu lakini yani
Ni jamani wewe mbona unapenda kulalamika? Ah.
sio mimi ni mapenzi yale. Ah, twende nipige.
Basi tabasamu. Sasa picha napostije ndugu yangu? Wewe mwenyewe unajua hapa mimi. Kuta anakuja hapa na manundu nimezabuliwa. Alafu leo unanifanyia unataka mimi nikakichezea kipigo hapa ukija hapa anze kufurahi. Haya nakupost. Kipigo tutafanyaje sasa?
Wewe jamaa wako pasua kichwa.
Ndio hivyo ujue mwenyewe.
Jamaa yako pasua kichwa, mapenzi pasua kichwa. Haya, viatu hivyo sio sawa.
Oh, nivalishe.
Nenda bosi, wewe utavaje hapa?
Nivalishe heli.
Sikia.
Mwenyewe wakati tu.
Anavaa mwana wewe. Ndio nishapenda tena nitafanyaje?
Niambie.
Shwari.
Nafurahi sana ukikaa na wewe hivi. Sawa. Najisikia furaha sana. Na wewe unajua kabisa kwamba nakupenda kiasi gani.
Najua kwa nini sijui sasa. Najua mimi pia nakupenda.
Kweli? Kwa kiasi kidogo. Unanipaka lipstick.
Si ndio vizuri upendeze.
Ah, wewe nitaonekana mrembo bure.
Ah, sasa unapendeza, ngoja nikuweke vizuri.
Ah.
Wewe.
Baby.
Hii sana.
Hii saa story yake ndefu sana. Baby, unaiona? Nzuri sana. Na miaka nayo mingi unavyoiona iko hivi hivi, iko fresh kabisa. Unaona? Nzuri sana.
Oh, lakini ya kike.
Ya, sio ya kike. Sasa cheni kwamba anatubaa mwanamke na mwanaume. Lakini muda mrefu sana ninayo hii saa.
Basi mimi naivaa.
Naivaa. Nikwambie kitu.
Niambie.
Kutokana na uthamani wa hiyo saa mpaka nakuacha wewe uvae, ujue nakupenda sana. Onyo langu au ombi langu, hiyo saa kama umeshindwa kuvaa ni bora unirudishie mwenyewe. Sawa?
Sawa.
Nisije nikaikuta kwa mtu yoyote wala usimpe mtu yoyote.
No baby, mimi simpi mtu. Mwenyewe nimeipenda. Kwa hiyo nitaitunza kama ninavyokutunza wewe, na wasiwasi.
Haya, nitafurahi.
Kwa hiyo siwezi nikampa mtu.
Nitafurahi.
Mimi nimeipenda.
Nitafurahi.
Umenipa mikwala mpaka ivaliki.
Sio mikwala, sio mikwala, nakwambia ukweli. Hiyo saa nikikupa historia yake, wewe mwenyewe utaiogopa, unaweza ukanirudishia. Alafu nataka niingie kwenye akaunti yako hapo. Inaitwa Mange Douglas. Alafu unanipaisha wewe. Hivi unajisikia raha eh? Mange Douglas.
Mimi nawe, yani tupige stori zingine mpaka waingie huko bwana.
Ah, fungua bana. Bwana fungua kwanza. Ah.
Ah, umeanza.
Sasa mimi sinataka kuna kitu nikuonyeshe.
Ah, no, tunapiga stori zingine mama.
Sikiliza baby. Sawa. Kuna kitu nataka nikuonyeshe.
Tu gani?
Mange Douglas. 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 Haijifunguki kwa nini sasa? Ah,
Oh, ngoja wewe umekosea kusearch.
Douglas.
Yaani hata jina la mke wako ulijui.
Alafu
Ngoja nikuonyeshe. Ngoja sasa, una haraka gani? Hujaweka hapa hashtag, hujaweka yani sijui nini niseme mpaka hashtag nakosea kusema.
sasa mimi nijue nikisearch tu jina Mange inakuja kila kitu hapo.
Ah ah. Simu yako afu ikoje ile? Mange. Lakini baby, si tuachane tu na mambo ya simu.
Ah, bwana wewe bwana, ujue si vipi.
Na ngoja ni search.
Basi fungua kwenye simu yako.
Yapo.
Mange Douglas. Hii post vipi? Eh? Huyu mume wake nani?
Huyo mume wake nani, yani Boke na huyo hapo
Boke na huyu.
ni rafiki yake. Sasa wanataniana sasa si
Wewe una mume mwingine siku hizi, si ndio?
no baby. Huyu yani na Boke huyu ndo wanajuana. Kwa hiyo mimi nimempost yani kwa niaba ya Boke.
Usinitanie. Wala sipendi ujinga.
How?
Tumekaa fresh kabisa hapa. Tulikuwa tuna enjoy kabisa hapa. Sijui hata kwa nini nimefungua akaunti yako. Hivyo mbona uridhiki?
Baby, nimefanya nini?
Huyu mume wake nani sasa? Kwa nini Boke asimposti yeye uje umposti wewe?
Mimi nimemposti.
Umempendea nini mume wa mwenzio mpaka unamposti unaandika mume wake mtu?
No honey, sijamposti kwa ubaya, sijamposti kwa ubaya. Mimi nimeshow love tu. Sijamposti yani
Sasa kushow love ndio mume wake wewe.
nimeandika mume wangu mimi.
Sasa mume wake mtu nani?
Soma caption, soma.
Sikiliza bwana, usinigeuze sijasoma.
Soma.
Hebu doctor.
Baby, ona.
Sawa?
Nimeandika mume yake mtu, sio mume wangu mimi.
Tunachezeana akili. Nakwambia ukweli kabisa. Tunachezeana akili. Kwani uridhiki mke wangu? Eh? Wewe unataka nini yani? Kikuu? Yaani kitu gani unataka? Unataka roho yangu? Au unataka kuja kusikia siku moja na mimi nimejigonga, nimeuliwa huko, nimefanya nini kwa sababu yako wewe?
Baby, lakini mimi sijamposti kwa ubaya.
Sikiliza.
No, honey.
Sikiliza. Sawa? Yaani ushaniharibia siku yangu. Sikutarajia kama wewe unaweza kufanya vitu kama hivi. Mimi nakaa najua kabisa kwamba I have mchumba wangu ambaye nitakuja kuishi naye. Nahangaika, naumia na kuhangaikia wewe. Alafu wewe unakuja kuposti watu kwenye posti yako. Tena unaandika kabisa na unajua nitakupiga makofi.
Baby, mimi sija no.
Nitakupiga makofi ujue. Emtoka kwenye gari bwana.
Baby, ndo nafikia huko kisa posti.
Shuka kwenye gari, sina mudi na wewe tena sasa hivi.
No, kwani mimi akaunti yangu huijui? Ningekuwa mimi na mahusiano na huyo mtu nisingemposti kwa sababu najua any time naangalia akaunti yangu. Kwa nini nifanye vitu kama hivyo?
Nitakupiga kofi. Unisikie? Wewe. Shuka, shuka, shuka kwenye gari. Shuka kwenye gari.
Unanionea lakini.
Nenda huko.
Naomba simu yangu.
Cha ujinga mimi hapa, mimi nakaa nahangaika na wewe kila siku hapa.
Nimekwambia wewe mtu wa Boke unaniambia ambia nini?
Nikishuka hapa, nikishuka hapa.
Wewe vipi?
Safi.
Unajua umeniacha njia panda. Baki umeniacha chumbani navaa najiandaa mume wangu. Viatu viko mbona umevua?
Mbona tu nivue hapa? Unajua najisikia vibaya.
Mume wangu uko sawa?
Kichwa kinaniuma sana.
Sasa mume wangu, basi mimi niahirishe kusafiri nitafanyaje sasa? Kwa sababu unaumwa mimi nasafirije unaumwa?
No, usiahirishe.
Hivi mume wangu, unahisi kwamba semina na wewe, semina ni muhimu kuliko wewe mume wangu? Eh?
Hapana.
Ukizidiwa nimeondoka, umezidiwa mimi watanielewaje ndugu zako? Sasa sema nimekuacha ndani umefia humo ndani nimeondoka. Sikia nikwambie.
Ni okay. Na naomba nisikilize kitu kimoja. Nafahamu mimi ni wa muhimu sana kwako, lakini naomba wewe nenda.
Kwa mume wangu mimi airport nafanyaje? Na mizigo yangu iko wapi? Yaani hata sielewi. Kwa sababu umesimama, viatu umevua, mimi kwa kweli ah.
Nisikilize. Mizigo tayari ipo kwenye gari. Sawa. Na swala ya pote wala isikusumbue kichwa. Eli! Eli!
Mume wangu mimi unipendi ndio maana.
No, unaongea maneno gani hayo?
Mambo.
Mizigo yake iko kwenye gari tayari.
Yote nishapeleka.
Okay, sasa naomba mpeleke airport. Sawa?
Sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Hii nafikiri mvua imeshapungua sasa hivi. Naomba kuwa na amani.
Lakini mume wangu mimi naondoka, lakini nipigie simu sawa?
Hapana.
Ukijisikia vibaya sana nipigie simu.
Anytime, muda wowote nitakupigia simu.
Haya.
Nakupenda mume wangu. Elita, haya sana.
Safari njema. Eli! Eli!
Mambo.
Naomba unisikilize. Unatakiwa umpeleke airport. Na ukishampeleka airport, unatakiwa uende shamba. Sawa? Ukishampeleka airport, nenda shamba, kafuatilie shamba kwa sababu kuna pesa nimetuma kule. Yule mzee alisema anataka kusafisha si pale kwenye minazi hapa chini hapa.
Ndio.
Kwa hiyo naomba uende kaangalie. Baada ya hapo utaendelea na ratiba nyingine.
Lakini sasa, lakini bosi, na maana kwamba nikimpeleka huyu kwa nini si
Naomba umpeleke airport, kutoka airport shamba.
basi.
Tumeelewana?
Sawa sawa.
Sawa. Kwa makini.
Haya. Halo.
Hello?
Fanya kitu kimoja. Tafuta nani hapo? Taxi.
Yaani wewe vyovyote, mimi hapa nikiona taxi sawa, nikiona bajaji mi poa.
Ndio, unajua utafika tu, haina shida.
Kaka mambo.
Mambo poa tu.
Mzima.
Mimi mzima tu.
Naomba nipeleke Mikocheni.
Ah, sawa tunaenda.
Ila sasa sikia, kuna mtu unakuwa ongee naye. Ndio mwenyeji wangu, kwa hiyo atakwambia nipeleke wapi.
Ah, sawa. Haya.
Maana amesema nikimtajia tu bajaji yote anapafahamu.
Ah, sawa.
Ah, ngoja nimpigie. Hello? Poa, vipi? Niko kwa bajaji basi ongea naye on time.
Hello? Nani hapo nani Mikocheni hapo 20,000 tu.
Ya, ndio.
Sawa. Hello? Poa basi natokea hapa muda si mrefu.
Wow. Karibu. Karibu. Unajitahidi na wala kabisa. Yaani unawaka. Unang'ara. Karibu.
Karibu sana. Okay. Mange. Hivi kuna kitu gani ambacho unahitaji kwangu ambacho wewe unahisi kwamba mimi siwezi kukifanya au siwezi kutimiza? Hmm? Maana toka nimekuwa na wewe sasa hivi ni muda umepita. Tunawasiliana, tunaongea hivyo. Na kila kitu ambacho wewe unahitaji nakupatia kwa wakati. Kuna siku ambayo unaniambia nikupe pesa yote nikashindwa kukupa. Kwa nini nifanye hivyo? Eh? Kwa nini nifanye hivyo? Usifanye hivyo. Fahamu kwamba mimi ni mtoto mwanamke kama wewe. Sawa? Tafadhali. Tafadhali. Nakuomba sana. Nipe nafasi zaidi ambayo wewe unafikiria, ile ambayo mimi naifikiria. Na kuahidi hutojutia maisha yako yote kuwa na mimi. Sawa? Eh? Serious? Msubiri, msubiri.
Mbona ufungui? Sasa unakuja hapo hujafungua mlango mfano.
Subiri, subiri kidogo.
Nini?
Subiri.
Kafungue, mtu anagonga, una shida gani?
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Mke wangu.
Nani? Kwa wewe una mke.
Taratibu basi, ongea, atasikia unachokiongea bwana.
Atasikia ulinitia nini? Basi sawa, ngoja mimi
Eish. No, no. Unataka kwenda wapi?
naondoka nikae nifanye nini?
Unaenda wapi? Fanya nini? Yaani unaenda wapi?
Naondoka kwangu.
Tulia basi. Nisikie. Tulia basi kwanza. Tulia kwanza. Sawa.
Nitulie nifanye nini? Basi niache basi niondoke.
Unataka kwenda wapi sasa? Unataka kwenda utapita wapi?
Naondoka kwangu.
Utapita wapi?
Nitapita wapi si mlangoni? Kwani nimekuja nimepita wapi?
Taratibu basi, ongea taratibu basi.
Bana. We vipi ukoje? Nipishe.
Hivi.
Geti kule imeacha wazi, huu mlango umefungwa, umejifungia ndani mwenyewe. Kuna usalama kweli humu ndani mume wangu? Na mbona umesweti kiasi hicho?
Hali imezidi kuwa mbaya.
Sasa mume wangu ile imezidi kwamba una
Hali imezidi kuwa mbaya. Vipi? Ndege imekuacha kwani hapo?
yaani mume wangu huwezi kuamini, nimeenda airport yangu imegoma, nafsi yangu imekata kabisa, nikasema siwezi kwenda. Nikaona nirudi, ona mume wangu kwenye alio jamani. Mimi ningesafiri unafia humu ndani.
Si ni hali ya kawaida ni.
Mume wangu kawaida unajiona ulivyo. Ona ulivyo sweti majasho hayo mume wangu yote. Hivyo unanitafutia kesi mimi na ndugu zako, si ndio? Mimi nimechoka. Kwanza hapa nilikuwa nataka kupumzika. Labda nikae hata hapo kidogo akili yangu itulie. Maana nimechoka. Unajua kuchoka mume wangu? Nimechoka hatari.
Kweli.
Yaani mume wangu mwenzio nimechoka. Yaani hata nataka mali hapa nipumzike hapa kweli nimechoka. Unajua kuchoka? Yaani mume wangu nimechoka.
Hamna. Tukaenda tukapumzikie ndani.
Kwa sababu unanichosha wewe mwenyewe hali yako hiyo unaniambia haumwi, mimi naelewa nini sasa mume wangu?
Yeah, niko sawa. Twende ndani tu.
Na hiyo simu ya nani naita?
Twende tu. Tutakuja kufanya nini?
Kwani simu yako imebadilisha mlio? Mungu mimi nimechoka nakwambia, ni wewe ndio hali yako imenichosha kabisa mwenyewe unaniambia humu, yaani nimechanganyikiwa.
Ah, sasa.
Unajua yani mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja tu. Yaani Boke unaona kama nimekuja kukutania hapo, si ndio?
Yaani mimi naona sielewi kwanza Shem. Yaani naona kama vile unanitania.
Boke, nime search kwenye Instagram. Sawa?
Ndio.
Kwenye account ya mpenzi wangu mimi ambaye natarajia kwamba nitafunga naye ndoa. Sawa?
Ndio.
Unajua ninavyohangaika naye muda mrefu.
Najua, naelewa na najua kabisa mmetoka mbali.
Anaposti picha ya mtu tena kwa kujishebedua kabisa. Umeelewa? Eti mme wa mtu kapo
Instagram yake?
Instagram ya kwake. Sawa? Na nimemfukuza usiku, nimempiga chini, nimemwambia atoke kabisa, asinisogelee mimi karibu.
Hebu ngoja nione. Maana yani mimi ninavyomjua Mange kwa jinsi anavyokupenda Shem. Yaani sidhani kama anaweza akafanya kitu kama hiko. Serious. Yaani siongei kwa sababu ni rafiki yangu, hapana. Kweli? Ah. Huyu si ndio?
Huyo hapo, huyo hapo.
Yaani shemu, muda mwingine unapendaga kujipanikisha bure, unapendaga kujiumiza roho. Kwa nini?
Kwa nini vipi sasa? Nisipanic wakati unajua kabisa kwamba mimi na program gani na mpenzi wangu.
Huyu mimi ni bwanangu mimi sasa. Yaani huyu mpenzi wangu mimi hapa. Na tuna muda mrefu tu, na licha kuwa ni mpenzi wangu, ni kakake na Mange. Yeye ni kakake kabisa.
Kwa hiyo yeye ndo kakutuma wewe uje unipange mimi kiivo, si ndio?
Sio kanituma.
Boke sikiliza, Boke sikiliza, sikiliza Boke. Nyinyi wanawake. Sawa? Wewe lazima unaweza ukaa upande wake. Umeona? Ukakaa ukaona kwamba bwana ili tumtengeneze mimi, ukaniambia yule ni kaka yake. Sasa kaka yake kwa nini anamposti mume wake mtu?
Sasa yani si mme wake mtu, mme wake mimi hapa ni mume wangu mimi. Yaani ni mume wangu mimi mtarajiwa. Kwa hiyo kukuwa na haja wewe kwanza kupanic vitu vingine shemu, wewe unauliza kabla ya yani fikiria kwanza kabla ya kutenda, afu wewe unauliza. Sasa hebu ona umefanya kitu gani? Sababu yule ni mpenzi wangu mimi. Wala hahusiani na Mange. Mange ni kaka yake kabisa. Umeona unachokifanya sasa? Umekiona?
Nimeona, lakini ngoja nijaribu kumpigia.
Yaani shemu bwana, kweli yani kweli na usomi wako wote, mtu daktari na uprofessional wako. Kweli.
Sasa naona nisema sana. Wewe Sikiliza nikwambie, kusemana tusemane sana.
Lazima nikuseme.
Kwa sababu yeye hajawahi kuniambia kitu kama hicho. Kaandika mume wake mtu. Mimi hapo najua kabisa jinsi ninavyompenda. Unajua kabisa ninavyo fight naye usiku kucha vitu ninavyovifanya. Umeona? Alafu leo hii hapa nione kitu kama kile, hata ungekuwa wewe ungepaniki. Angekuwa ameniambia kwamba mwanzoni kwamba okay bwana huyu kaka yangu hivi na hivi na hivi na hivi. Nisingefanya hivyo, nisingekuwa mpuuzi kiasi hicho. Umeona? Nyinyi wanawake bwana.
Mpigie basi.
Hivi hata hivyo hapo unaweza kukuta unaniambia hivyo afu kumbe mnanizidi speed tu.
Ba jamani. Yaani vitu vingine ndo mpigie umsikilie, hata yeye mwenyewe atakwambia ni kaka yake, mimi ni mpenzi wangu na tuna muda mrefu.
Ngoja nimpigie kwanza.
Shame.
Kama simu yake inaita tu.
Atapokea.
Mpaka imekatika.
Piga tena atapokea tu.
Hili ndo hapatikani kabisa.
Umeataka mwenyewe lakini shemu. Ngoja nijaribu kwa simu yangu.
Hamna. Sikiliza nikwambie, sawa?
Kweli sio vizuri.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Unamfikiriaje mtu vibaya hivyo?
Kufikiria vibaya sometimes nyinyi wenyewe ndo mnafanya hivyo. Cha msingi kitu kimoja tusaidiane, sawa? Mimi na ngoja kwanza niende kwanza najua nitamtafuta wapi.
Ngoja nijaribu kumpigia, mimi kapokea labda. Haipatikani. Unaona unachokifanya shemeji? Umeona unachokifanya? Vitu vingine huwa unafikiria kabla, na uhakika kabisa Mange amechukia. Yaani amechukia, hata ingekuwa ni mimi ningechukia. Vitu nafanya bila kuuliza kweli. Hata ingekuwa ni wewe mtu anakuaccuse umemposti mtu fulani, na ule ni mtandao tu. Kweli? Ndio tunavyoishi hivi.
Basi Aisha, ngoja kwanza nikwambie, sawa? Usiseme sana. Tayari mimi mwenyewe nishajua moyoni vipi. Sasa kuna sehemu naenda basi. Alafu nitakucheki baadaye. Au
Sawa, lakini hata mimi kuna sehemu unaona unaelekea wapi?
sasa hivi nilikuwa nataka niende Mikocheni mara moja.
Twende basi mimi drop mbele mbele kidogo.
Hapo.
Na.
Yaani unajua sikuelewi. Umeniacha ndani, umekuja hapa. Nimetoka mpaka nafika hapa. Yaani wewe mawazo yako hayapo kabisa. Mume wangu twende basi hospitali kama ndio hivyo.
Unajua nini? Yaani kuna muda kama nataka kujisikia vizuri.
Sasa unajisikia vizuri?
Kuna muda kama naona hali inazidi kuwa ngumu sasa.
Mume wangu unataka mpaka ufe humu ndani, mimi ndugu zako wanilaumu nimekuua, si ndio maana yake? Hebu ona mtu ulivyo kwenye hiyo hali jamani.
Hapana. Tutaenda.
Hata
Tutaenda.
mume wangu ni ujionee huruma lakini. Unataka unifie humu ndani? Eh?
Nasikia kuna mtu anagonga nani? Kengele. Hebu msikilize kwanza. Hebu msikilize.
Mambo.
Kwa habari yako?
Salama, habari.
Salama. Sijui kama nimekosea. Kuna nadhani hapa ni kwa Mr. Simon.
Hapana.
Maana kwa maelezo nilopewa ni nyumba ya tatu kutoka kwenye apartment.
Yeye kakangu, umeona huko ulikotoka?
Ndio.
Apartment ziko pale upande wa kulia.
Ndio.
Sawa, yani upande huo wangu lakini wenyewe upande wa kulia. Sawa, ndio apartment zipo. Kwa hiyo unatakiwa urudi hapo hesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne lakini upande wa kulia.
Okay.
Lakini
Ukifika hapo kwenye apartment nyumba ngapi kufika kwa Simon?
Kwa kweli siwezi kujua. Lakini uliponiambia kwenye apartment nyumba ya 4, ina maana unatakiwa urudi ulikotokea.
Asante dada.
Ah, usijali. Ah, karibu tena.
Asante.
Yule ana nini lakini? Mume wangu. Baji. Sasa mbona umeniacha kule umekuja huku? Sasa uko nyuma unaficha nini? Na uko cha nyumba huko unachoficha, maana kama unaweka kitu nyuma nyuma sikuelewi. Mambo yake. Kweli? Sasa kuniacha kule chini wewe umekuja huku umekaa. Chumbani kwetu hakuna. Najua huko chumbani labda umelala hakuna. Sasa mimi naelewaje? Mbona unapenda kunipatia pressure? Hebu njoo mara moja chumbani.
Fungua naona fungua.
Jamani.
Good luck yuko wapi?
Good luck tena.
Boke. Sina kupigia simu nakwambia mimi nasafiri kanifuatie mtoto.
Haki ya Mungu mimi nilichokisikia, njoo nyumbani sasa hivi haraka. Haki ya Mungu. Kumbe mama nikamwambia nini nikamfuata good luck shule.
Hivi unajua siku ya leo kwangu ni mtihani, maana hii nyumba naona sasa inakaribia kuwa chungu. Wewe unanichanganya, shemeji yako ndani ananichanganya, yani sielewi.
Sasa mimi mchanganya nini naye? Kumkuta umfuata tu good luck.
Boke, nimekupigia simu nimekwambia hivi ninasafiri, kanichukulie mtoto. Haya ningesafiri kweli huyo mtoto si angeteseka huko mwanangu.
Yaani uongo za sema tu kama alikuwa na mambo mengi au na wewe umeanza kuzeeka. Mimi sikusikia kabisa kauli ya good luck.
Wewe kujua kwamba mimi leo nasafiri?
Sasa.
Kama kweli. Haya, shemeji yako huko. Sijui ni malaria, sijui ni nini. Ukimuuliza anakwambia mimi siumwi, najisikia vizuri. Hapa najiandaa na yeye ajiandae nimpeleke. Maana yani sasa sielewi. Mimi mdogo wangu nachanganyikiwa.
Unataka kujichanganya mwenyewe. Sasa wewe mtu anaumwa umemweka ndani kama zindiko. Unashindwa kwenda hospitali, hospitali zote hizo umeishiwa hela dadangu.
Yaani yeye unamuuliza anaumwa anakwambia umekatakata, kasweti, ana majasho, yani hata haeleweki.
Sijui ni waite wa zamani nyinyi. Mbona mnakuwa hivyo? Wewe mwenyewe mbona ina maana mume wako anaumwa, umekaa umerelax. Akikufia huko ndani, umemweka kama zindiko hospitali zote hizi.
Hivi Boke. Boke.
Unaniaibisha bwana dadangu.
Hivi na wewe unachokwambia ni kwamba yeye mwenyewe anakwambia yeye haumwi. Naomba mdogo wangu kanifuatie mwanangu. Huyo shemeji yako mwenyewe nitajua nitakavyofanya na kuomba.
Basi ngoja nikamuone hata dakika mbili.
Mtoto wangu kwanza. Hivi Boke mtoto huyo mume wangu mwenyewe atashughulika naye mwenyewe. Naomba.
Eli.
Ambie rafiki yangu.
Mambo?
Bomba.
Shwari.
Zatoka siku nyingi.
Vizuri tu mwenzangu huonekani na hata kwanza nilikuona hapo ni drop maana muda ushakuwa umeenda sasa hivi nikamchukue good luck. Atakuwa kwa mwalimu wake sasa hizi.
Unajua nilikuwa nimeagizwa na shemeji hapo mpaka shamba hivi ndo narudi saa hizi.
Haina noma.
Hawezi kuwaka?
Hawezi kuwaka. Wewe twende. Unipeleke mpaka pale kwa mwalimu wake. Sababu muda umeenda sasa hivi kwa shule. Wewe nipeleke kwa mwalimu wake direct. Nimekumbuka. Hivi unajua Mange hayupo, amepotea.
Kapotea?
Na sio kama amepotea wewe hujui, na uhakika kabisa yupo kwako.
Unajua mimi mara mwisho kuonana na Mange ni leo asubuhi.
Afu kampeleka wapi?
Hamna, kaenda kwao.
Ukisema hamna mimi sielewi. Unajua alikuposti kwenye birthday yako?
Kaniposti mimi?
Kakuposti wewe na caption aliyoiandika. Unajua kama na bwana yule. Tena mume kabisa. Soon anatarajiwa kumuoa.
Najua.
Alichokiandika afu mume wake ni pasua kichwa. Na hivi kasha kuposti sura yako, kashaiona, kashaigundua, kashakujua.
Sikia kwambie kitu. Mange nimeona naye jana usiku, kalala kwangu, asubuhi tumeagana pale kaenda kwao.
Wewe unakubali vipi mpaka analala? Na kwanza yani imekuwaje mpaka unakubali anakuposti, mmefikia huko?
Basi sikia, tufanye kitu kimoja. Wewe twende, mimi nakupeleka ila sikurudishi.
Kwa hiyo ile hapa tunalongelea ndo la kawaida tu.
Ndio mimi nataka nikalishughulikia hilo swala sasa. Sababu kitu nafanyaje sasa hizi?
Ujaribu hata kumpigia wale walivyoondoka kwa ndo kimoja moja kwa moja mtafutane.
Mimi sijawasiliana naye, kuna muda nilipiga simu yake ipatikane, sijawasiliana naye tena.
Kwa hiyo kaka umerelax, yani mpenzi wako simu yake patikana umekaa tu.
Si yani unajua, ngoja kwambie kitu. Sikia kwambie kitu. Mimi mawazo hayo hata sikuwa nao kabisa. Wewe tufanye hivyo. Bila kupeleka na kuacha mimi najua kwenda kumcheki yule mtu. Fanya hivyo. Tuanze. Twende muda ndio huu.
Poa, twende. Shauri zako lakini yule akikuona bwana yake, akikamata. Anaga mzana mtu. Namfahamu vizuri sana mwenzio.
Hiki ni kitu gani sasa? Maisha yangu, biashara zangu zote ni mali ya Jessica mke wangu, na akigundua nimefanya hivi itakuwaje? Mange, hivi umefikaje huku? Eh? Ni nani aliyekuleta? Eh? Okay, sawa. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa kila kitu ambacho mimi nimekufanyia. Naomba unisamehe kwa yote ambayo mimi nimefanya kwako. Sawa. Naomba nikurudishe kule ulipokuwa mara ya kwanza. Kingine. Mange, kuanzia sasa hivi, kuanzia muda huu, kuanzia leo Mange, mimi na wewe basi. Sitakusumbua kwa kitu chochote kile. Kwa kitu chochote kile. Sikupigi simu, sitafanya chochote. Na mke wangu akijua kama kuna mtu humu ndani, itakuwa ni matatizo zaidi ya haya ambayo ninaamini. Kwa nini mimi ni mtu wa matatizo? Kwa nini kichwa kwa kile kinisumbua kila wakati kwa kitu ambacho Bye. Bye.
Una matatizo gani? Eh? Maji ona unachofanya. Hiki nini unafanya? Wadudu wakiingia kwenye maji. Acha kulia kiunafiki wewe, mnafiki mkubwa unalia nini? Hebu niache. Niache unafiki wako. Kwanzia asubuhi unazunguka sikuelewi. Kila kitu unafanya sikuelewi. Una matatizo gani nakuuliza?
Mke wangu nakupenda mimi.
Mke wako na mimi mke wako mimi saizi.
Nakupenda wewe mke wangu, niko hafuni. Niko hafuni. Niko hafuni.
Baji nisikilize. Nimekuvumilia, unajua nimevumilia mambo mengi unafanya ujinga unaenda.
Hey. Good luck nini?
Tafungua mimi. Kaniletee laptop yangu ndani. Nenda kaniletee laptop. Huyu mimi nitaweza naye. Ina shida. Naomba kaniletee laptop. Hiyo.
Habari za hapa?
Ah, safi.
Lakini nimepokea simu yako.
Ya, ni kweli. Sasa
Kabla hujaendelea kwanza. Na tatizo moja. Mpenzi wangu amenipotea. Sasa kila nikimpigia simu yake naita tu apokee. Alafu nimejaribu kusearch kwa kutumia GPS.
Yeah.
Inanionyesha yuko maeneo haya.
Maeneo haya?
Eh. Sijajua.
Sasa nadhani inabidi tufanye mpango kuangalia labda majirani, kwa majirani labda.
Aha, kuna mgonjwa.
Hapana, ni mimi tu.
Yeye mwenyewe alikuwa anaumwa. Kwa yaani mume wangu kwa ngata umwe afu nampigia mtu simu aje kuangalia. Sasa unaniambia tu unaumwa mume wangu, kwani ukubali kuna nini?
Ah, okay. Mbona sasa hujaniletea adapter? Adapter iko wapi? Kanichukue na adapter. Sasa nitafanya kazi na sina adapter.
Niko chumbani kwa Goodluck. Ngoja nikakufuatie.
Sasa okay. Kama njoo nita nani tu?
Ah, ngoja nikufuatie.
No, achana na. Sasa. Karibu sana bwana.
Ah, nashukuru.
Sasa hebu mara moja. Mara moja.
Lakini si una mgeni, ngoja mimi nikakufuatie.
No, sasa hivi.
Karibu, karibu tukae.
Ah, nashukuru, nashukuru.
Dokta. Kulikoni?
Ah, sawa.
Unajua nimesikia milango ina nikajua baba Goodluck. Kulikoni?
Ah.
Unaona sweti?
Ah, hapana, ni hali ya hewa tu joto.
Dokta, samahani lakini naomba uende kule chini, mimi nitaongea na mume wangu mwenyewe.
Kwa ndo hivyo.
Kwa hiyo hajakupigia simu la, unajua unanichanganya. Yaani siku ya leo kwa kweli sijui ikoje. Kwa hiyo nimepotea, yani sijaelewa mtu anawezaje kupotea mtu mzima, kwa sababu umesema ni mchumba wako. Means ni mtu ambaye ni umri wake ni mkubwa. Na simu yake ukipiga,
Nimempigia simu mara nyingi tu, simu yake inaita, hapokei. Nimejaribu kumtafuta kwa rafiki zake na jamaa wengine tofauti tofauti,
yani kwa kweli,
lakini sijapata mafanikio yoyote. Kwa hiyo najikuta muda mwingi naacha kufanya kazi zangu namtafuta yeye.
Yani wakati mgumu ulionao sawa na mimi, huwezi kuamini mimi na mume wangu tangu nimekaa naye humu ndani, leo ndo siku ambayo mimi imekuwa ngumu katika ndoa yangu. Yaani mimi hata sielewi kwa kweli. Unaweza ukaamini mimi na mume wangu tumeishi miaka yote, yaani mume wangu hajawahi kunifanyia jambo lolote ambalo kwamba mimi la kunishangaza au kama hivi, yani naona maruerue, mimi hata sielewi kwa kweli.
Onyo langu au ombi langu, hiyo saa kama umeshindwa kuvaa ni bora unirudishie mwenyewe. Sawa?
Sawa.
Nisije nikaikuta kwa mtu yoyote wala usimpe mtu yoyote.
No baby, mimi simpi mtu. Mwenyewe nimeipenda. Kwa hiyo nitaitunza kama ninavyokutunza wewe, na wasiwasi.
Ah. Dokta. Vipi? Naona umevua saa.
Ha?
Eh? Umevaa saa mbili?
Hapana, hii saa nimekuta hapa.
Umekuta hapa?
Eh.
Haujaja nayo wewe?
Hmm?
Naomba nione. Dokta, naomba hiyo saa niione. Naomba nione hiyo saa dokta. Nakuja. Bakuta! Wewe Bakuta!
Ya dokta yuko pale. Dokta ananiambia sio saa yake ameikuta. Unajua mume wangu usinitanie. Umesikia? Mimi sio nini? Kengele fa nini? Hapa hamna kengele, hamna chochote. Naomba niambie saa ya nini? Unaenda wapi? Subiria hapa. Na nikirudi utaniambia saa ya nani. Desmond, naomba ubaki hapo.
He? He. Wewe Douglas wewe. Yaani ndio unatembea kiasi kwamba mpaka hapo umefika.
Unajua kwamba mimi ni daktari, si ndio?
Nafahamu vizuri sana, sina daktari mzuri sana.
Sasa nini kinakushangaza kwenye kutawa?
Ah, mimi kwa dada yangu ndio maana nimeshangaa umefikaje fikaje. Mpaka hapa. Hey, kweli kazi na dawa. Za siku lakini.
Salama, mzima.
Mimi mzima tu. Maana ningekuwa mgonjwa ungeshaona simu yangu.
Sawa sawa. Sasa kifupi namtafuta mpenzi wangu, wewe unajua.
Ah, Mange.
Sitaki kukuhadisia, ya. Lakini sasa kila nikisearch kwa kutumia GPS
Ndio.
inanionyesha kwamba iko
Around hapa, maeneo ya hapa.
around. Yeah.
Na yeye ndio niambie saa ya nani. Mimi unaenda kukaa.
Lakini ukiachana na hayo, kuna mgonjwa alikuja
Wewe, njia iko wapi?
Yaani mimi unachoniachaga hoi dadangu ni hapo tu uzeekaji wako. Losi Friday juu ameenda kwa bibi yake.
Mungu wangu, yaani akili yangu leo.
Yupo kwa bibi yake, yani umenisumbua.
Sorry, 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 sorry. Wewe na wewe mtu na ndugu yake.
Mdogo wangu wa mwisho.
Ah. Okay.
Shemeji, shemeji.
Kumbe.
Nipo shemeji yangu.
Wewe, Boke, basi mpigie mama simu, umuulize ukonfirm. Maana mimi akili yangu haipo kabisa.
Yupo kwa bibi yake.
Mpige Boke, unajua maana ya kumpigia simu?
Okay, fine. Shemeji.
Subiri.
Naomba.
Ah. Shikamoo, shikamoo. Eh. Ah. Eh, kweli. Haya. Ah, hamna shida.
Hii.
Yupo kwa bibi yake jamani mtoto.
Mkeo ana pressure za ajabu ajabu.
Sasa, okay.
Yes.
Hebu njoo kwanza.
Najua, naelewa, naelewa.
Njoo kwanza. Okay.
Harakisha basi, maana sitaki kupoteza muda hata kidogo.
Desmond! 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 Desmond, nifungulie! Nifanyia hivi jamani? Desmond, nifungulie! Usinifanyie hivyo mwenzio. Nifungulie Desmond.
Haya, niambie. Shemeji yangu wewe usioishiwaga makuu.
Unajua mimi na wewe ni maswaiba, ni marafiki. Mimi na wewe ni maswaiba, ni marafiki muda mrefu
sana.
Kuna vitu ambavyo mimi naweza nikakusaidia wewe tena kwa roho yangu yote, moyo wangu wote kabisa.
Kwanza naomba
kwa akili zangu, nisikilize, kwa akili zangu zote. Yaani bila hata kumshirikisha dada yako, si ndio?
Mimi message yako nimeipata kwamba mimi na wewe tuongee kabla dada yangu sijaongea naye. Ndio nataka nijue. Naona unazunguka zunguka tu shemeji. Ungeenda straight tukamaliza.
Ngoja basi. Hilo sio tatizo. Na ndio maana nashukuru hata wewe umenileta huku. Sawa. Ndio maana nasemaje? Kama vile tu kiwanja mimi nilimaliza tu mwenyewe mimi na wewe wawili. Kwa hiyo mimi nategemea vitu vizuri hata kwako.
Yaani wewe kuwa mwazi tu shemeji. Mimi nawe tufichani na mimi nawe tunaongea vingi. Kuna vingine tena dada yangu havijui, wewe unavifahamu.
Ndio.
Kwa hiyo twende straight. Sasa shangaa unakuwa unazunguka zunguka afu kama vile uko sawa. Mwisho sasa papa mwenyewe dada atakuja hapa tukute tunaongea muda mrefu aanze kuuliza.
Okay, sawa, nimeelewa point yako.
Na wewe?
Niambie sister.
Ina maana maana nimekuja humu ndani nimeambiwa umeenda shamba.
Nenda shamba.
Shamba mpaka saa hizi?
Nimetoka nje wakati nakuja hivi nikutana na Boke. Kampitisha hivi.
Hivi unajua Boke unayemwongelea yuko humu ndani na ashakuja muda mrefu sana.
Nilipompeleka na mizunguko wangu ndio nilikuwa nafanya ndio.
Umeanza kuwa muongo wewe eti. Eli unaongopa wewe. Yaani humu ndani kila mtu sasa hivi ameshaanza kuwa muongo. Wewe muongo, nani muongo fani kila mtu muongo. Kwa sababu umeniambia shamba, maana nimempeleka Boke. Boke yuko ndani, nimempeleka. Huyo Boke uliyempeleka yuko humu ndani jini. Labda mdogo wangu kawa jini, mdogo wangu shaanza uongo. Si ndio?
Hamna kweli.
Haya, ulivyotoka huko nje kuna mtu umemwona yeyote ametoka humu ndani?
Mtu.
Jini.
Nimekutana ila kuna gari nimekutana nalo jeusi ndo natoka hivi. Sijakutana na mtu.
Sasa gari inaendeshwa, kwa hiyo gari sasa hivi inaendeshwa na majini, si ndio maana yake?
Ile niliponiza nimekutana na mtu ndo.
Sasa ungesema nimekutana na gari nyeusi imetoka humu ndani. Ina maana ndani ya gari kuna mtu, si ndio? Au kuna majini siku hizi? Magari yanaendeshwa na majini.
Sababu sijawahi kuona ile gari humu ndani.
Sikia nikwambie. Naomba nikupatie kazi. Nenda library. Chukua vitabu vya Goodluck umpelekee kwa bibi yake sasa hivi.
Usiku huu.
Unajua maana sasa hivi?
Ila bibi nioje kwanza. Nitoka asubuhi yani nipo hivi hivi.
Wewe mdogo unajua kwamba wewe ni mchafu unatembea na nguo iko hivi. Ona nguo yako sio umejimwagia manini afu pembeni. Yaani nyumba hii. Eli naomba uwai huko.
Haya haya haya.
Mtihani.
Na imani unaweza kumsaidia.
Yaani kwa hilo sina shaka kabisa, au sio?
Kikiwa ndani ya uwezo wangu.
Uwezo wako utakuwa ile itawezekana tu. Mimi huwaga najitahidi. Muda mwingine ananiuliza dadako, "We zile pesa si umefanya nini?" Lakini mimi namaliza tu. Naomba unisaidie.
Nikusaidie nini Shem? Mbona uendi? Yani mbona usemi? Maki unazunguka tu unajua. Yaani ushaongea vitu vingi sana. Yaani ungeenda kwenye point moja kwa moja mimi nijue na kusaidia vipi. Kama naweza kukusaidia, nikusaidie. Kama nitashindwa niseme Shemu hili limenifika hapa sitaweza. Kwa hiyo ungeniambia tu straight.
Sawa, ngoja niende kwenye point.
Ndio.
Yaani kuna unajua Boki.
Nakusikiliza.
Basi tu.
Ina maana shemeji leo wewe mdomo wako mzito kuongea uwezi?
Lakini unaweza kunisaidia? Ah, niambie tu kama unaweza kunisaidia.
Kikiwa ndani ya uwezo wangu nitakusaidia. Nisikupromise nitakusaidia afu nikaja nikashindwa. Kikiwa nje ya uwezo wangu kweli sitaweza.
Basi. Basi.
Hivi shemeji nikueleweje?
Hapana, naomba tu nisamehe kwa kukusumbua. Nisamehe kwa kukusumbua. Sawa.
Una matatizo shemu, tena matatizo makubwa, unahitaji msaada. Kwa unaweza kuleta mimi hapa tuongee alafu mwisho siku unaondoka bila kusema chochote.
Maana nimemwacha hapa nikienda wewe narudi dokta hayupo. Na wewe mbona uko kwenye hali hiyo?
Hajasema kitu.
Baji nakuuliza kwanza hali yako ya dokta, subiri kwanza. Mbona uko kwenye hali hiyo?
No, nimefanya
Unatoka machozi, umesweat. Yaani hata sikuelewi.
Maji. Mimi najiandaa nataka niondoke sasa hizi nyumbani.
Wewe na shemeji yako hebu muone alivyo. Mmetoka hapa wawili mmeondoka. Sasa hizi amerudi kwenye hali, unaniambia unaondoka. Sasa mimi nabakije na mtu yuko kwenye hali hii? Alafu nakwambia unacheka. Boke sipendi dharau. Boke. Mnanicheka si ndio? Mna maana mnaniigizia wawili.
Mimi
Mimi humu ndani zuzu kwa sababu mmeondoka huko mmerudi hapa ngoja mniektie movie. Si ndio maana yake? Boke sipendi dharau.
Sikuigizii. Sikuigizii na Jessica. Ila kiukweli mimi ninavyomuona shemeji, namuona ni mgonjwa kabisa.
Na wewe Nisikize. Boke. Mnajua msinitanie. Mnafahamu hicho kitu? Mimi ni mtu mzima. Mlikuwa mnaongea nini? Wewe na shemeji yako mmekutana hapa mmeenda kuongea kitu gani? Kwa sababu mmetuacha na dokta hapa usema kwamba mimi dokta ni mume wangu. Nimerudi naye hayupo. Wewe na shemeji yako arudi kwenye hali kasweti machozi. Haya, nielewe vipi?
Dokta mume wako.
Shemeji una matatizo kiasi hiko.
Tena dokta. Unajua wewe mwanangu unanipandisha hasira. Yaani natamani nikuviringishe hivi nashindwa. Haya wewe. Pochi yangu imekuwa zima ndio jumla.
Ah, mbona pochi ipo kule juu?
Ningeota kwamba yuko kule juu. Au ningelala nikasema kwamba mdogo wangu kaleta, naomba pochi yangu. Maana mshanivuruga.
Juu. Juu wapi juu? Eh? Juu wapi?
Hivi wewe una maruweruwe?
Nataka nijue tu juu wapi.
Naongea na Boke.
Issue ya pochi yangu
kwa mtoto. Iko sawa?
Hebu wewe, naomba kanipatie pochi yangu.
Boke.
Wewe.
Boke.
Wewe tulia.
Boke.
Mume wangu.
Boke.
No, nataka umfuate Boke. Hizi drama za humu ndani leo. Hiyo si ni ya ngapi baba?
Mke wangu sifanyie naumwa.
Ha, nimeuliza kwa sababu inabidi muda mwingine nibaki nacheka.
Naumwa mwenzio. Naumwa mimi.
Wewe unaumwa nini? Unachoumwa wewe kitu gani? Ukiwa na Boke mzima.
Desmond. Desmond.
Hii begi imefikaje huku? Na hivi viatu? Hivi viatu si vya Mange? Hapana, sitaki kuamini kabisa.
Ukija kwangu naumwa, dawa hutaki mume wangu wewe, hospitali hutaki, mimi nakuelewa vipi?
Naumwa. Mimi naumwa ujue.
Unamlilia nani? Unamlilia nani hapa? Hapa kafa nani aliyekufa? Unayemlia wewe aliyekufa humu ndani nani? Mwanao Goodluck au?
Hapa kutakuwa kuna game. Au Eli. Lakini Eli no. Hebu ngoja nishuke chini.
Una shida gani kwanza?
Nisikilize. Naomba nisaidie mimi nitoke nje tu, naomba nisaidie.
Umefikaje humu?
Naomba nisaidie.
Umefika, subiri kwanza, subiri kwanza. Umefikaje humu ndani?
Nitakwambia, nakuomba, naomba nisaidie nitoke nje, nakuomba ili nitakwambia.
Ah. Subiri. Subiri kwanza, subiri kwanza. Nimekuwaje kuwaje? Hebu niambie kwanza, niambie kwanza.
Nisaidie nitoke nje, mimi nitakwambia.
Sio rahisi kama unavyofikiria unajua.
Hii pochi imefikaje hapa?
Nikuulize kwa sababu hiyo pochi mara mwisho nimekupatia wewe. Nikuulize wewe imefikaje? Sasa ukiniuliza mimi imefikaje, sielewi.
Sio kwako. Hii pochi ya mke wangu hii.
Hebu mpatie Boke hiyo pochi kwanza.
Hii pochi nilimpa rafiki yangu mimi, anaitwa Mange. Sawa? Mimi Mange hakunirudishia hii pochi. Na Mange hapa hapafahamu ukisema kwamba ametoka kwa ameileta.
Boke, hiyo
Imefikaje hii pochi hapa? Shemeji, una lolote la kuongea kuhusu hii pochi?
Boke, iko pochi hii mimi najua kwamba hii pochi ni ya mke wangu na mke wangu ndo pochi yake.
Naomba hiyo pochi Boke. Umesikia alivyosema Boke? Hii pochi imefikaje humu ndani kwangu? Naomba nikuulize maswali na unijibu. Hii pochi imefikaje ndani kwangu?
Boke ndo alileta, najua.
Mimi umemsikia Boke alichokisema? Alimpa pochi rafiki yake, si ndio? Naomba uniambie hii pochi humu ndani kwangu imefika vipi?
Mke wangu tunaongea tu hii pochi.
Baguda.
Nyie wawili kuna kitu ambacho mnacheza mimi ambacho sikijui wala sikifahamu.
Mimi dada sijui lolote kuhusu. Yaani sijui mpaka sasa hivi nimeshangaa kwa sababu hata huyo Mange haonekani, ni amepotea, sijui yuko wapi na nashangaa kuona ipochi hapa.
Boke. Boke, naomba wewe rafiki yako.
Nashindaje kuona namba rafiki yangu?
Naomba umpigie simu. Na unatia hadi haya.
Unajua kabisa mimi kwamba mimi naumwa.
Najua nini? Unaumwa nini?
Naumwa.
Kufa. Kwamba inaita usikii kwamba simu yako inaita. Baguda, simu yako inaita mfukoni usikii? Simu yako inaita. Pokea simu. Baguda, kio simu ya nani?
Jamaa. Si ile si ya jamaa ile.
Simu. Hapana, hii simu.
Simu ya jamaa.
Jamaa yupi?
Si yule.
Dada SK, simu ni ya Mange.
Okay. Boke, simu ya jamaa yule Boke.
Shemeji, kwa nini lakini?
Naomba niondoke, nitakwambia. Ili nitakwambia, nifungulie niondoke, mimi nitakufa.
Imekuwaje mpaka ukafika huku? Umefikaje fikaje?
Ya Mungu nitakwambia, nitakwambia.
Nisikilize, sio rahisi kama unavyofikiria. Sikia, sikia, sikiza, sikiza kwambie.
Nikikwambia.
Nisikiza kwambie kitu. Nakufungulia unatoka. Ila nakuja huko chini hivi. Sawa? Naomba yani utaniambia vyote. Mange Library.
Bado unalazimisha Mange. Mange, Mange. Sasa unifanye.
Shemeji, unakataa vipi kila kitu chake unacho wewe, mpaka simu yake ya mkononi unayo wewe?
Boke sijui. Nimeshasema sijui. Mbona unashinda kunielewa? Boke unashinda kumstaarabu. Mbona unashinda kunielewa? Yaani unashinda kunisaidia mimi Boke.
Baji.
Sijui nimesema.
Baji. Nahisi na imani nilikuwa naishi na wewe mume wangu, nahisi na kujua, kumbe nilikuwa sikujui. Nilikuwa sijui naishi na mwanaume wa aina gani. Nilikuwa sijui mtu unaishi naye, naishi na mtu aje. Kaa hapo, unaenda wapi? Endelea kusimama hapo.
Karibu dokta. Karibu dokta. Dokta. Karibu sana. Karibu dokta.
Nenda, nataka umlete ule mgonjwa ambao.
Nimeamka.
Mlete ule.
Mgonjwa ilikuwa ni mimi, lakini kutokana na yale mazingira dokta, naona tu najitahidi.
Baji, naomba unyamaze. Naomba unyamaze. Dokta, samahani. Naomba nijue ukweli. Kuna issue gani ya mgonjwa anayeendelea humu ndani kwangu? Kwa sababu mara ya kwanza umekuja ukasema mgonjwa, nikajua mume wangu ndiye anayeumwa. Naomba mniambie mgonjwa humu ndani ni nani? Ina maana kuna mtu mwingine yuko humu ndani anaumwa, mimi sijui.
Ni mimi, ni mimi.
Hapana. Nimeshapata picha sasa. Na ndio maana ule muda umeniita niongee na wewe kabla ya dada yangu. Ulikuwa unataka kuniambia hicho shemeji?
Nilikuwa nataka kuuliza kuhusu ile shamba.
Mimi na shamba wapi na wapi?
Huyu dalali wa viwanja sasa hivi.
Shamba? No, kuna shamba ambayo
Baji.
dokta.
Nataka mgeni, mletee mgeni.
Dokta.
Niletee ule mgonjwa ule niambiwa nataka nimtilie.
Wewe rafiki yangu.
Nitakuchoma chupa.
No. No.
Nakutia shingo
No, no, no. Wewe ni rafiki yangu. Rafiki yangu.
Yuko wapi?
Malizana naye.
Wewe ni rafiki yangu.
Wewe si kidume wewe? Hey.
Rafiki yangu sana.
Wewe si kidume, malizana naye.
Wewe ni rafiki yangu siku nyingi sana.
Mbona
Mlete mgonjwa. Baba Jini, kwambia sikusaidii lolote. Mlete mgonjwa.
Kacha.
Haina shida. Haina shida.
Nijua na mwanaume, kumbe naishi na nyang'au ndani ya nyumba.
Yuko wapi?
Hapana. Unajua wewe ni
Usinilete maelezo mengi. Yuko wapi?
Mange, Mange. Dokta. Dokta. Huyu. Dokta.
Ni
Huyu ndo anajua Mange kila kitu. Huyu ndo anajua Mange alivyo.
wewe, we. Baji, huyo ni nani? Huyo ni nani nakuuliza? Huyo ni nani? Wewe dada, naomba usimame hapa. Naomba njoo hapa. Ni mke na mme.
Yes, bibi na bwana. Nauza yes bibi na bwana.
Hapana.
Yes bibi na bwana. Yes bibi na bwana.
Nisikilize basi.
Vua nguo.
Huyu ni Nivue nguo vipi?
Baba ji, vua nguo. Vua nguo nasema na wewe, vua nguo.
Ni mtu tu kama wengine.
Wewe unajua amezaa watu.
Boke ndo anajua kamleta humu ndani.
Naomba unyamaze kimya. Naomba unyamaze kimya. Wewe mwanamke, naomba unyanyue sura yako.
Niko hapa. Dokta, niko hapa chini.
Ndani kwangu umefuata nini? Ndani kwangu umefuata nini? Ndani kwangu umefuata nini?
Mange, Mange,
Uko ndani kwangu.
Dada nakuheshimu, niache unijue, umesikia?
Uko ndani kwangu wewe. Wewe uko ndani kwangu.
Dada nakuheshimu.
Wewe ongea na huyo mwanamke wako.
Nani?
Ongea na huyo mwanamke wako.
Kuja.
Naomba mniache.
Wewe.
Yaani sitaki mtu yote aniguse. Naomba mniache.
Dokta, taratibu tu, tutaongea tu.
Yes bibi na bwana.
Haina shida.
Yes bibi na bwana.
Tutaongea tu ndugu yangu.
Oaneni.
Nakuuliza
Mimi mtu mzima tu, nimekuelewa.
Kaa huko, sogea kwa bwana wako.
Dada niache.
Wewe!
Una kiburi gani cha kunishika?
Mwache.
Mwache basi mke wangu basi.
Umeokoa nitendani.
Wewe leo sio huyo ni mke wako, si ndio?
Umeokoa nitendani.
Huyu ni mke wako.
Hebu tulieni!
Huyu ni
Tulieni! Come on!
kuja.
Shut up! Nimesema hii ni nyumba yangu. Kama kuna chochote ambacho kiko tofauti, chukueni maamuzi ambayo mnataka.
Naomba unisikilize.
Fanyeni.
Baba Guta, naomba unisikilize.
Fanyeni mnachotaka.
Nahisi unasahau.
Pita pita, unataka kitambo mnachukia wewe.
Dokta, wewe ni binadamu.
Unanijua mimi. Niachie wewe.
Dokta, hata ukiua nitakuja kukudhamini. Mage, Boke twende. Na wewe nitadili na wewe. Boke twende, pita hapa.
Tambua kwamba kifo changu mimi ndo furaha kwako wewe.
Nitakupigia mtasoma.
Dokta,
Urafiki mimi na wewe ndo tulianza kwa sababu hiyo.
nimesema wewe ni binadamu.
Nisikilize, tulianza urafiki mimi na wewe kwa sababu hiyo.
Hapana ndugu yangu.
Uliamua kunifedhesha.
Sijaamua kukufedhesha.
Muda nao kuja na kuuliza hizi GPS yangu na search humu ndani, kwani ulikuwa unanikatalia?
Kwa haki ya Mwenyezi Mungu nimesema dokta, wewe ni binadamu. Mimi nimeshakosea.
Twende. Pita hapa tena.
Douglas mitono kina watu umetoka wote Douglas.
Mange. Sogea huko. Nilikutuma uje ufanye vitu kama hivi unavyonifanyia. Tulikorofishana, ulitashindwa kutafuta muda wa kuongea na mimi. Fungua mlango. Muda mwingine usogee mapaka kijinga wewe. Faa. Unaona vitu vya watu mtaani hapa. Si ndio?